Kwanza niwapongeze kwa kuadhimisha siku yetu, lakini niendelee kuwatia moyo. Niendelee kuwatia moyo kwa namna ambavyo mnaendelea kupambana. Tumeona maigizo yametuonyesha, lakini pia tuna utambuzi na ufahamu ambao haupingiki kwamba wanawake sasa hivi mmeshika hatamu katika kuimarisha uchumi wa familia. Wanawake mnapambana sana katika kutafuta mkate wa familia, lakini wanawake mnapambana sana kuhakikisha watoto wanakwenda shuleni, lakini pia kwenye kilimo hamjabaki nyuma. Lakini linapofika swala la kupeleka bidhaa masokoni, tukienda kwenye minada yetu tunaona wanawake jinsi ambavyo wanafurika kuleta bidhaa mbalimbali ili kuongeza kipato cha familia, lakini pia kukuza uchumi wa taifa. Kupitia shughuli mnazofanya wanawake, serikali inakusanya kodi kupitia biashara hizo, lakini pia inapunguza changamoto ya uwepo wa wategemezi mbalimbali au uwepo wa kaya zenye hali duni kabisa ambazo pia zinasapoti au zinategemea sapoti ya serikali. Kwa nyinyi kujishughulisha, mnaifanya kaya iondokane na dhana ya kuwa ni kaya maskini na ni kaya ambayo inajiwezesha. Niwatie moyo, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuimarisha shughuli zetu za kiuchumi, kila mmoja katika karama aliyopewa. Kama wewe ni mfanyabiashara, pambana kwenye biashara yako. Wewe ni mama nitilie, hakikisha unafanya mama nitilie yako katika viwango vya ubora kabisa. Wateja waendelee kuwa wengi, wavutiwe na biashara yako. Lakini kama wewe ni mjasiriamali mfuga kuku, hakikisha unaboresha biashara yako, unakuwa na kuku wa kutosha, unakuwa na soko la uhakika. Mahitaji ya kuku Kilindi ni mengi. Wanawake wenzangu, tunaweza kuunda vikundi tukafungua masoko ya kuku makubwa ambayo watu watakuwa wanajua kabisa, nikihitaji kuku ngoja niende kwa Mwande, kuna kikundi cha wanawake kina soko kubwa la kuku. Ukienda unapata mayai, unapata kuku wa nyama, unapata kuku wa kienyeji. Halmashauri kupitia fungu la 10% ambalo Mheshimiwa Rais ameridhia fedha zirudi kwa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Tutumie nafasi hiyo wanawake, tutengeneze vikundi vinavyoweza kuwekeza katika biashara kubwa kubwa, sio hizi biashara ndogo ndogo. Tunayo fursa kubwa, tuna mahitaji pia ya bidhaa kama samaki. Sio mbaya tukatumia maafisa mifugo wetu watuelimishe kuanzisha mabwawa makubwa ya samaki, tufuge sato, tufuge na samaki wengine, tuwe tunapata samaki kutoka ndani ya wilaya yetu. Tunayo mabonde mazuri kabisa makubwa, tunaweza tukayatumia katika kilimo cha bustani. Wanawake wa Kilindi, tutoke ndani ya boksi.